Tatizo kaka, tatizo kaka.
Hapo ngoja nicheki. Ila usilolijua sawa na usiku wa giza. Na mimi nikiwepo, wajinga kama nyinyi hamwezi.
Ah, mzee Simba.
Eh, Maugado.
Vipi?
Safi vipi?
Safi kwema?
Kama kawaida habari.
Ah, safi.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Karibu sana.
Ah, asante bwana.
Niambie.
Ah, ile ile.
Kweli?
Naona ndugu yangu konya konya.
Hai. Yaani kawaida ni kupambana tu, hakuna lingine.
Au vipi?
Kuweza kupambana. Ndugu yangu, maisha safi kama unavyoona.
Ah. Basi fanya kwanza juisi ya jelo hapo.
Juisi za jelo mimi sina, na juisi za 600 na kuendelea.
Ah. Wewe lete mradi tu tupoze kwa bwana, si unajua?
Na kitambo. Mbona unapoteaga sana ndugu zangu, ni wateja nyewe wateja gani nyie?
Tupo mwanangu bwana.
Tupo ipi? Azamu au Aumo?
Lete Azamu huyo.
Ah, Azamu. Wewe ndugu yangu hutaki hata kumchangia Simba ili mada aweze kuwa nani vizuri zaidi. Changia ndugu yangu.
Ah, wewe.
Ah.
Ana kasura kaupole na macho kusinzia, kafunzwa mkole sichoki kumsifia, yelele yelele jamani anavutia, pete kidole ndo anachosubiria, usigombane lakini yalowakuta wengi asinikute na mimi. Nimekupenda niamini, tuumizane moyo tutesane kwa nini? Yamewatesa wengi, wengine washajinyonga kisa mapenzi. Oh, usiniache mupenzi, nisije kunywa sumu kisa mapenzi. Oh, nimepata kamwali toka Zanzibar.
Nashfati. Nashfati.
Abe kaka.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Habari ya kwetu?
Safi. Umetuma hela na kaka.
Ah, umetuma hela eh? Haya, asante. Bwana vipi?
Hamna, mimi naondoka.
Nashfati. Hebu nishike pipi kwanza hapa.
Ah, asante.
Maugado. Maugado.
Oya.
Vipi?
Ah, hamna.
Mbona sielewelewi?
Hamna mwanangu wewe.
Kawaida?
Safi fresh. Oya.
Eh.
Mida bwana.
Fresh.
Simba. Simba. Hivi rafiki yangu.
Sure.
Eh.
Karibu na kumbili hapa.
Au vipi?
Eh, karibu sasa, fika ndani, fika ndani. Karibu kumbili hapa.
Basi nashukuru bwana.
Ah, karibu sana kumbili hapa bwana.
Kishua wewe.
Tuna Simba. Vipi hapa? Eh.
Ndio yako.
Karibu sana ese.
Ah, mimi nimekaa mtaani kule. Basi mimi naongea kwa vile sina sijaenda kazini.
Ndio.
Sina rafiki yangu pale. Story kidogo.
Ah. Yaani kikawaida binadamu unavyotakiwa, sio kwamba unajikuta yani hauna kazi nini. Na rafiki yako karibu sana piga story. Ah, inapendeza mwanangu.
Yaani leo si wewe.
Hamna mwanangu, pambana hadi tu. Unaona mazingira jinsi yalivyo. Pambana na wewe.
Ina shida hela pia.
Ah, mwanangu mimi ni mpya. Ah. Sasa jambo wala kushukuru. Kuna jambo muhimu sana mimi niongee jambo.
Gani tena?
Kama nakumbuka ulikuwa dukani ukaazima mchele, mafuta na hela shilingi 5,000.
Ndio.
Nikamwambia mafuta na mchele baki nayo. Ila shilingi 5,000 pamoja
Ndio.
Nashukuru Mungu wewe kuwahi ukamtuma mdogo wako Nashfat. Ile hela akaniletea. Lakini wakati anakuja pale dukani kwangu leta ile shilingi 5,000, alikuwa na jamaa kama Maugado.
Ndio. Maugado. Ah, shampata.
Unampata yule Maugado?
Shampata tayari.
Sasa yule Maugado alikuwa anapiga story sana mimi Maugado nini? Yaani la kawaida yani.
Ndio.
Sasa kuja yule binti, yule mdogo wetu akawa sasa iko busy sana kumtazama nani?
Maugado.
Maugado. Mimi nikajaribu kumuita zaidi ya mara mbili. Nashfat, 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 mara ya tatu nakuta naam kaka. Nikamuuliza vipi? Ah, hakuna. Salimia pale vizuri, nimetumwa na kaka nileta ile shilingi 5,000. Mimi nashukuru. Kwa hiyo bwana Kishua, mimi mtazamo wangu nilivyoona kati ya Nashfat na Maugado hapo bwana kuna tatizo. Na tatizo ni kubwa. Ninachokuomba ulifanyie mkazo iwezekanavyo tuweze kuelewa kuna nini ndani yake.
Ha. Basi sawa ndugu yangu. Maana mimi chochote kusema wewe, ni mwenyewe nishawahi kumfuma akiwa achungulia. Na hivi unavyoniambia hapa ila anathibitishia kabisa kwamba bwana atakuwa anamfuatilia mdogo wangu. Na unaelewa kabisa kama mimi napata tabu kuhusu mdogo wangu. Maisha kijijini hapa tunajuana. Kazi ni vimongo tu. Ila mimi nimekuelewa ndugu yangu. Mimi nitaifanyia kazi hili swala. Ila naomba ushirikiano wako.
Ndio.
Ili mimi nitaifanyia kazi ndugu yangu.
Mimi nasema kwa vile umekuja na mimi ndio nimekuelekeza, na wewe mwenyewe unasema kwamba uliwahi kumuona kitu anafanyaje, anamchungulia mdogo wake au mdogo wetu.
Ndio. Ndio, ndio.
Ninachokuomba kwanza hivi sasa tuwe tu ili kumchunguza huyu Maugado ana lengo nini, asije akamwalilia mdogo wetu masomo.
Moja.
Unavyoumia wewe ndio unaumia hivyo hivyo.
Bwana mimi nashukuru sana ndugu yangu bwana, mimi naenda bwana.
Mimi nasema kama una sawa, lakini mimi nachokuomba karibu sana hapa nyumbani.
Haina shida ndugu yangu bwana.
Karibu sana bwana wewe.
Haina shida, usijali wa Simba.
Bwana wewe.
Tuko pamoja si ndugu yangu.
Basi sawa Kishua, haina tabu.
Haina shida ndugu yangu.
Haya sawa.
Ehe. Sasa sababu pembeni maana hapo lodi hapo. Wewe ndio unajiita Maugado? Ndio mimi hapa. Wewe utakuta kitambo sana ndugu yangu. Sasa basi naomba unisikilize. Nikiwa kufuatia mdogo wangu. Naomba uache ndugu yangu. Unanisikia?
Nimekuelewa baba.
Nakumbuka siku ushawahi kufuma pale nichungulia afu kanikimbia. Sasa habari zako kibao. Nakwambia hivi, uache kumfuatilia mdogo wangu. Kumbuka kwamba mwenyewe pata tabu sana. Na hapa kijijini unatambua maisha tunayoishi. Naumia mimi mwenyewe. Napambana chini na juu ili mdogo wangu apate elimu iliyokuwa bora. Sasa wewe unaleta upuuzi upuuzi. Tambua hapa kijijini vijana wengi sana Wa kike, wengine watoto na wengine wamepata mimba. Sasa basi, na mimi sio mwongeaji sana. Tafadhali bwana, kwa sababu upande wangu wa pili upoje? Naomba ile njia ya nyumbani. Ile njia ya nyumbani, unanisikia? Ile njia ya nyumbani ile. Nikikukuta ndugu yangu, nitakachokufanya Mungu mwenyewe atakuja kujua. Mpuuzi wewe. Tembea!
Samahani.
Bila samahani.
Oh, sawa, ninakusimamisha hapa, kuna majambo nataka tuyazungumze.
Ongea.
Iko hivi, mimi na ndugu yangu yule Gado, Maugado nafahamu nadhani.
Namjua.
Sasa yule ndugu yangu mimi nilipenda uwe naye kwa sababu ni mtoto mzuri, unaridhisha, unafaa. Nahitaji uwe na yule ndugu yangu ili mambo yapate kukaa sawa. Au unasemaje?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hilo nimekubali, usiwaze.
Sio unaongea ili mradi tu ugomboke.
Hapana. Kiukweli nilikuwa simpendi. Ila kwa sasa hivi najikuta nampenda mimi mwenyewe. Sijui sababu ni.
Unasema kweli?
Kweli.
Serious?
Kabisa.
Sasa kwa umenifurahisha, ndio maana nilikuwa najua utakuwa gumu fulani, kumbe sasa ilikuwa swala kusema tu na wewe.
Nampenda.
Nampenda. Basi imeisha. Ila samahani shemeji, kama utaona nimekupotezea muda katika hili.
Hamna.
Kwa hiyo fresh. Haina noma, twenzetu basi.
Hapo.
Naona na furaha kubwa sana leo kusikia hili.
Usiwaze.
Siwezi nikawaza.
Kama kaa. Familia inaendelea. Ah, Zabibu, samahani, lakini nahisi kwa wewe una mahusiano na Kishua, si ndio? Vizuri. Sasa mimi kuna jambo nataka unisaidie.